Tuna chuo chetu cha Marine hapa Mwanza. Ni chuo ambacho tuna wataalamu wetu wa kutosha. Kwa hiyo niwaombe sana wavuvi, niwaombe sana watu wanaotumia bahari, wanatumia maziwa, wanatumia mito, wanaotaka kujifunza mambo ya baharini, mambo ya marine, basi waje kwenye chuo chetu cha hapa Mwanza. Hiki chuo chetu cha Mwanza kimekubalika katika zile nchi 14 zote kwamba ndio kiwe chuo chetu cha kutoa mafunzo kwenye swala la wanamaji. Kwa hiyo ni chuo ni kizuri, kina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanataka kujifunza mambo yote ya mambo ya marine, mambo ya baharini, mambo ya wanamaji, basi waende kwenye chuo chetu, na nimetoa maelekezo, mafunzo yatakuwa kwa bei nafuu sana. Ni jambo la aibu kama we muda wote safari yako unapitia majini alafu huwezi hata kujua kuogelea. Ni vizuri ukaogelea. Kuna leo na kesho limetokea, unaweza wewe mwenyewe ukajikuta umekuwa salama. Kwa hiyo tuwatumie, na pia kunapo yale maboya namna ya kuyavaa, kuna mafunzo ya kila aina. Kwa hiyo naombe sana Watanzania watakaopata nafasi, watakaopenda basi waende kwenye chuo chetu cha Marine, na vijana wetu wako tayari kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ndagire Azaria Makubi, ni mkuu wa chuo cha polisi wanamaji Mwanza. Mafunzo yanayotolewa pale ni mafunzo ya usalama majini ambayo yanahusisha kujiokoa na kuokoa watu wengine majini. Kuna mafunzo ya kuogelea, mafunzo ya uzamiaji. Tumeona majanga makubwa yanatokea ziwani, baharini, na watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawana ujuzi au mbinu za kujiokoa au kuokoa watu wengine majini. Hivyo chuo kimetoa fursa kwa mtu yeyote, taasisi ya serikali au binafsi, kuleta watumishi au watu wao kwa ajili ya kupata mafunzo katika chuo chetu.
Kwa jina naitwa Asha Yusuf Mwangia. Mimi nimetokea Bagamoyo, Pwani. Nimefika hapa Mwanza chuo cha Marini nikiwa sijui kuogelea kabisa, ila namshukuru Mungu mpaka sasa hivi najua kuogelea, najua kuzamia, najua kuokoa mtu, najua kila kitu, shughuli zinazofanya kwenye maji nazifahamu. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru uongozi wa chuo, nashukuru walimu, nashukuru ni hivyo, asante.